Adhabitu alkhamis, kidhibiti cha tano, alla yakuna fi libasi sarafu, pasiwe katika uvaaji wake ikawa kuna israfu. Avae kwa mujibu wa sheria ilivyomwelekeza, asivae yani katika hali ambayo ya kufanya israfu katika uvaaji wake. Amevaa nguo asubuhi, ilipofika saa 3 amevaa nyingine, ilipofika saa 4 akavaa nyingine, ilipofika saa 5 akavaa nyingine, ilipofika saa ngapi amevaa nyingine. Hili ni jambo ambalo silotakiwa, ila patokezee dharura, kwamba kwa dharura hii basi ndiyo hapa patatakikana kwamba mtu abadilishe ile nguo kwa ile nguo ambayo ilikuwa yeye amevaa. Labda nguo yake imechanika, na mara nyingi sana nguo zinazochanika zinakuwa ni suruali, na kivazi ambacho kitakachomweka mtu katika stara ni kanzu. Huu ndio kweli usiopingika, na huu ndio sahihi ambao wengi wa watu kawaida wanakuwa wanaupinga, lakini ndio uhalisia wa jambo, uhalisia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukubali katika maisha yake, kwamba watu wavae nguo ambazo kanzu kwa shakli zake zote ambazo zinajulikana kwamba hizi kanzu za kiume, kwa sababu suruali itakapochanika upo katika sijida ukasikia prrr, bado upo katika stara. Suruali imechanika lakini bado upo katika stara. Niambie sasa, ikiwa kwamba huna kanzu na suruali imechanika inakuwaje? Baada ya mikono ikae katika ardhi, mikono inakuja zake kiunoni, na hali ya kuwa katika sijida. Yaani wewe wafanya nini? Wajiziba. Sasa mtu anatakana kwamba ili vazi ashikamane nalo, kwa sababu ndio vazi ambalo lilokuwa Uislamu umelikubali. Na vazi jingine ambalo Uislamu uliolikubali kwamba mtu ni kuvaa shati na suruali kisha akavalia msuli. Msuli kwa maana ya shuka. Hili ni vazi ambalo Uislamu umelikubali, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na maswahaba zake akasema, inna ahla alkitab, kwa hakika watu waliopewa kitabu, yatasarwaluna wala yatazirun, watu waliopewa kitabu wao wanavaa suruali wala hawavai nini, hawavai shuka. Sisi tumefahamiana hapo. Masahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nendeni na kinyume, tasarwalu wa taziru wa khalifu ahla alkitab. Akamwambia nyinyi vaeni suruali na shuka, nendeni kinyume na Mayahudi ahlul kitab. Kwa maana wewe ukivaa basi vaa suruali yako, kisha vaa nini? Vaa shuka yako juu. Usivae suruali tu ukatembea. Suruali ina shakli yale maungo yako, kwamba mguu umeishia hapa, kisha pale katikati pana kiboksi kimevimba. Nizungumza hivyo, sijui mnanifahamu. Na wengine sasa ndo wanakusudia kukivimbisha makusudi, yani wanakabia kabisa. Sasa akesha na makalio yake, mtu anaonekana kwamba yule jamaa ana kiuno kikubwa kuliko yule jamaa. Yaani yule mwanamme anaonekana ana kiuno kikubwa kuliko yule mwanamme mwingine. Sasa haya maungo haya ya mwanamme, kama vile ambavyo wewe mwanamme unavyomuona mwanamke maungo yake yametuna, washtuka moyo wako. Basi kadhalika vile vile na mwanamke na yeye anapoona maungo yako anashtuka. Na wengine mitaani tunasikia wanavyotaniwa na wanawake, yote ndio shoga yangu hayo. Yaani kwamba mwanamke anamwambia yule mwanamume yote ndio shoga yangu, ama kweli shoga yangu amefaidi. Tayari mwanamke kishafitinika baada ya kuona mivimbo ya yule mwanamume, ndo anasema yote ya shoga yangu hayo. Sasa alhasil kwamba mwanamume atakana avae kwa namna ambayo yale maungo yake yastirike, na kustiri maungo ni katika namna ambayo utampelekea huyu mwanamume kwamba asiwatamanishe wanawake, na kuvaa huku basi katika hali ya kunusurika na jambo hilo, kuingia katika makosa hayo, ni wewe kuvaa vazi ambalo la kanzu, au ukavaa shati yako na suruali yako kisha ukavalia msuli. Ukavalia msuli. Na huo msuli sio ukaze, unafunga tu msuli wako. Tukizungumza msuli kwa maana shuka. Na haya mavazi wazee wa zamani walikuwa wanafahamu hayo, lakini baada ya kuingia magharibi Tukaona wazungu wanavyovaa shati na suruali, na sisi tukawa tumezoea hivyo, na tukapiga na tai juu na tukakabia. Ile ni mifumo ya watu ambao walikuwa sio Waislamu, kwa sababu wao lengo lao ni kuwatawala watu kwa zile fikra zao, na wakahakikisha kwamba fikra zao zinaingia katika jamii ya Kiislamu na watu wanafuata fikra zile. Kwa hiyo ndio watu sasa na wao wakaona wacha na mimi nivae hivi. Lakini kiukweli hasa mwanamume anapovaa shati na suruali bado anakuwa hajajistiri ipasavyo, kwa sababu tayari zile shakli mguu wake unakuwa tayari unaonekana hivi pap. Lakini tukimsimamisha mtu ambaye alikuwa amevaa kanzu hapaonekani isipokuwa vazi tumekuja vup limemsitiri. Lakini leo kwa sababu ya zile fikra zilivyoingizwa katika akili za watu mpaka zikawabomoa, mpaka zikafikia pahala ambapo alipokuwa pabaya sana. Leo ukiyazungumza haya, wewe unazungumza ndio utaonekana kwamba ni kiroja waleta mambo ambayo kwa mageni, na utaonekana kwamba wewe waleta jambo ambalo kwa sila sawa, na mtu atakwambia hapo tena mmezidi, mbona watu wote wanavaa shati na suruali? Kwa hiyo wewe ukifika maeneo ukiona watu wote wanazini na wewe utazini, sio kwa sababu watu wote wanafanya jambo fulani, si sawa. Bali rudi katika Uislamu wako, akesha muangalie mtume wako sallallahu alaihi wasallam, yeye kwanza alikuwa akivaa vipi, maswahaba zake walioishi pamoja na yeye walikuwa akivaa vipi, akesha mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza wewe uvae vipi. Sasa huko ambako alipokuelekeza mtume, wewe ndiyo fata hivyo. Lakini wengi wetu sisi tukiulizwa, hivyo unavyovaa wewe ndivyo ambavyo Uislamu wako ulivyokuelekeza? Mwanamume akiulizwa hivyo na mwanamke akiulizwa hivyo, basi jawabu lake linakuwa ni gumu sana, kwa sababu hajui Uislamu ulivyokuwa umemwelekeza, haelewi kwamba Uislamu umemwelekeza kwamba yeye avae vipi. Yeye kaona, kazaliwa, kaona wazee wanavaa hivi na yeye akavaa hivyo, na akaona hali za watu ziko hivi na yeye akavaa vile. Kwa hiyo Muislamu anatakana ajue Uislamu umemwelekeza vipi katika lile vazi lake huyu Muislamu ili avae. Manake vipi sheria ya Uislamu ilivyoelekeza kwamba mwanamume avae, basi ndio anatakana kwamba aangalie akisha yeye adhibiti jambo hilo. Kwa hiyo miongoni mwa vidhibiti, kidhibiti cha tano lisiwe vazi hilo kwamba ni vazi la israfu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-A'raf, ya bani Adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mavazi yenu mbele ya kila msikiti, maanake wakati mtakapokuwa nyinyi mmeelekea katika ibada. Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, kwa hakika yeye Allah hawapendi watu ambao wenye kufanya israfu. Dallat hadhihi alaya, wanasema wanachuoni, imejulisha aya hii ala alwaidi shadid, juu ya makemeo ambayo yalikuwa ni makali sana, fil israf, katika kufanya israf, fil maakuli wal mashrubi wal malbus, katika maakul, katika ulaji, wal mashrub, na katika unywaji, wal malbus, na vile vile katika uvaaji, katika yale mavazi. Uislamu umekataza, aya hii imekataza kufanya israf. Wa kullu shay'in yakhruju bihi al-insanu ila haddi al-israf yakunu muharrama, na kila kitu ambacho mwanadamu atatoka nacho kukielekea katika mpaka wa israf, kitu hicho kinakuwa ni kitu ambacho kilichokuwa ni cha haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kutilia mkazo katika katazo hilo ambalo kuja katika aya hiyo, katika hadithi ambayo anatusimulia Abdullah ibn Amr ibn As radhiallahu anhuma, hadithi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari, kadhalika katika vitabu vinginevyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kulu watasaddaqu, kuleni na toeni sadaka, wa albasu, na vaeni vile vile, fi ghairi israfi wala makhila, pasi na kufanya israfu wala makhila, kwa maana wala kibri, pasi na kufanya kibri, kwa maana kuleni na kunyweni Na toeni sadaka, wa albasu, na vaeni vile vile, fi ghairi israfin, pasi na kufanya israfu, wala makhila, wala kufanya ubakhili. Bali ni jambo ambalo Uislamu umelielekeza, ni jambo ambalo Uislamu umewataka Waislamu kwamba wawe ni wenye kushikamana na jambo hilo, na kwamba wao katika uvaaji wao wasiwe ni wenye kufanya israfu, na kufanya israfu ni jambo ambalo Uislamu umelikataza. Kwa hiyo Uislamu umeelekeza namna ambayo ya kuvaa, na mwanamume anatakana kwamba avae vipi. Uislamu tayari umekwisha kuelekeza, na vazi lake mwanamume anatakana kwamba ni vazi kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanamke, kwamba iwe ni lenye kumwenea. Kadhalika vile vile mwanamume naye vile vile vazi lake liwe lenye kumwenea, istiabu jamii albadani, kumwenea vazi lake mwili mzima, kwa maana lisiwe ni lenye kuonyesha baadhi ya maungo yake mwanamume, na lisiwe ni lenye kumweka katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Bali kadhalika vile vile Uislamu umeelekeza kwamba mwanamume akivaa kwamba hakikishe vazi lake analovaa ni vazi ambalo lilikuwa liko safi, tena ambalo kwa tohara. Asivae vazi ambalo lilikuwa lina najis, kwa sababu kuvaa kwake vazi ambalo kwa na najis, atakuwa amevaa vazi ambalo linakwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Bali umeelekeza Uislamu kwamba akivaa avae nguo ambazo kwa safi. Wa thiyabaka fatahhir, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hivyo, na nguo zako zitoharishe. Akiambiwa Mtume, ina maana wameambiwa umati wake kwamba nguo zako wewe kila wakati zinatakana ziwe tohara. Usivae nguo ambayo ilikuwa iko tohara, hata kama si wakati wa ibada. Vazi lako linatakana wakati wote liwe safi, liwe tohara, kama vile ambavyo ilivyokuwa wewe watakiwa kila wakati uwe tohara, uwe safi. Maana yake udhu ukikutoka, basi unatakana uchukue udhu. Na huu ndio Uislamu ulivyomwelekeza Muislamu, sio kwamba yeye kuchukua kwake udhu mpaka akitaka kuswali, na wengi wa watu wako hivyo. Sasa Uislamu umekutaka wewe kila wakati uwe tohara, ukakutaka vile vile mavazi yako vile vile yawe ni tohara. Kwa hiyo miongoni mwa shurutu ya kivazi ambacho unachokivaa, vazi lako ni lazima liwe tohara, lisiwe na najisi. Mwanamke vazi lake liwe tohara, kadhalika wewe mwanamme vazi lako linatakana liwe tohara. Kwa hiyo uwe ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kivazi unachokivaa nikiingia katika ibada ya kumwabudia Mola wangu kwamba ni kivazi ambacho kwa tohara. Na baadhi ya vijana wanajua kiudhati kabisa kwamba vazi ambalo mtu akivaa hili vazi ndiyo ambalo vazi la kisheria, vazi ambalo la nidhamu, la heshima. Baadhi yao wanasikilikana hasa kwamba mtu amevaa kanzu, lakini vitendo ambavyo anavyofanya viko kinyume na kanzu. Si mwingine anamwambia wewe umevaa vazi hilo na vitendo viko kinyume na hilo vazi ulovaa. Maana yake nini? Maana yake kwamba amevaa vazi ambalo lina heshima, vazi ambalo Uislamu ndio ambalo umelikubali. Sasa wewe Muislamu, kijana wa Kiislamu, wajua kiudhati ndani ya moyo wako kwamba kanzu ni vazi ambalo kwa limekubalika na Uislamu ndio uliokuwa umelikubali vazi hili. Kwa nini usijipambe nalo vazi hili? Ukasema kwamba mimi kuanzia leo vazi langu litakuwa ni kanzu. Wengine wasingizia manake si wengine kazi zetu za nguvu na hivi na hivi. Tafuta kanzu ya kufanyia kazi ambayo unajua kanzu hii itakuwa inaendana na hizi kazi ambazo mimi ninazozifanya. Mwingine asema kwamba mimi nimeajiriwa serikalini, itakuwaje? Serikali haijaweka mavazi maalum. Serikali inataka kwamba wewe katika kuajiriwa kwako uvae vazi ambalo litakuwa la stara. Halijaweka kwamba waajiriwa hawa mavazi yao yatakuwa ni maalum special. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ukaingia ofisini kila siku na kanzu, lakini shetani je, atakuacha? Atakwambia kuna wanawake hapa, yaani mbona unajizeesha wewe? Manake limeonekana vazi la kanzu Ni vazi ambalo la kufanya nini? La kujizeesha. Yaani kwamba mtu akivaa kanzu asionekana kwamba kizee. La, hizi ni itikadi zilizokuwa potofu sana. Na hizi itikadi ni itikadi za kiibilisi, ndio ambazo alikuja nazo Ibilisi ili kuwatoa watu katika yale mavazi ya Kiislamu. Bali watu katika baadhi ya miji, namna ambavyo walivyofahamu uvaaji wa Kiislamu, huwezi ukatoka na shati na suruali hata siku moja. Huwezi ukatoka na shati na suruali, ni kosa kubwa. Sisi wakati tuko Yemen pale tunasoma, utoke na shati na suruali ni kosa kubwa, unaweza ukafukuzwa hata chuo. Ima utoke na kanzu au utoke hali ya kuwa umevaa shati na suruali kisha umevaa nini? Msuli, umevaa shuka. Lakini utoke eti na shati na suruali, ile jambo ambalo halikubaliki. Na ndio maana unakuta katika baadhi ya maeneo kwa kuwa watu wamevaa shati na suruali kisha kakabia, ndio liwati zikawa nyingi sana, kwa sababu maovu yanakuwa yanaenea kwa kule watu kuona baadhi ya maungo, kama vile ambavyo unavyoona zinaa imekuwa ni nyingi sana, kwa sababu watu wanaona ile maungo ya wanawake wanatamani. Kadhalika na watu waovu vile vile wakiona maungo ya wanaume wanatamani, kwa sababu ni waovu. Sasa Muislamu wewe jiweke katika mazingira ya kustiri maungo yako yasionekane, wala usiyavimbishe kwa kuvaa nguo ambazo za kuvimbisha. Wengine utakuta kwamba wao wanavaa suruali zinaitwa vimodo. Nasema sasa hivi mambo ya mjini kuvaa vimodo. Mtu akivua suruali hiyo mpaka apate pakari ya kuivutia. Anamwambia mtu hebu shika hapo katika ncha, akishavuta kwa pakari, kisha anavuta. Ndio hayo mambo ya watu tu yatwa mjini. Sasa ni mambo ambayo hayatakikani. Muislamu anatakana avae vazi ambalo lenye kumwenea, avae vazi ambalo lisilokuwa linambana, kama alivyokatazwa mwanamke, kadhalika vile vile na mwanamume naye vile vile amekatazwa asivae mavazi ya kumbana, yakapelekea akawatamanisha wanawake au akawatamanisha hata wanaume wenzake. Sasa wewe ili uepukane na yote, basi vaa yale mavazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akivaa na maswahaba zake, na akawaelekeza umati wake kwamba washikamane na mavazi hayo na watu kuyafuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa mavazi na katika hali zote, ndiyo kuokoka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kigizo chema, lakini si kwa yote, kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Allah na anatarajia kufika siku ya kiyama kwamba atakwenda kulipwa. Huyu mtume kwake ndiyo imekuwa kigizo chema. Lau kwamba mtume ingelikuwepo katika zama hizi, akesha akawaona umati wake unavyovaa, ingeliwakataza, ingewaambia huu sio uvaaji wa sawa sawa. Lakini leo sisi ndio mavazi ambayo yalioingia mjini, ndio mavazi ambayo yalikuwa yameingia katika jamii. Basi sisi twavaa kwa mujibu wa jamii ambayo ilikuwa imefanya nini, imeelekeza kuvaa. Haizingatii kwamba je, huu uvaaji ni uvaaji wa kisheria au ni uvaaji ambao unakwenda kinyume na sheria, bali unazingatia kwamba hili vazi madhali mimi ninalo, wacha nivae, au hili linapatikana kiwepesi, wacha mimi nilivae. Ndiyo jamii yetu ilivyo. Mtu kakuta vazi linauzwa labda 500, 1000, kaona vazi wacha nivae mimi. Chunga sheria katika kila jambo lako, na hususan katika kivazi. Na uko kuvaa kwako, hesabu kwamba wewe watekeleza amri ya Mola wako, kwa sababu Mola wako amekutaka ujistiri. Sasa je, wajistiri vipi? Wajistiri kama vile ambavyo yeye anavyotaka, au wajistiri kwa kutumia mawazo yako na fikira zako? Sasa ikiwa wajistiri kwa kutumia fikira zako, badilika na ulizia kwamba sheria ya Uislamu inasemaje, sheria ya Uislamu inakutaka uvae vipi.
Kadhalika vile vile hicho kivazi ukisha kukitimiza sharti zake, ukakivaa Kiislamu kama ambavyo masharti tulivyoorodhesha, basi vile vile Uislamu hujakuacha tu uvae, bali pia ukakuwekea taratibu maalum za dua katika kuvaa kwako na kuvua kwako vile vile ilo vazi ukakuwekea dua maalum ambayo wewe unatakiwa usome. Yote hii shetani awe ni mwenye kushindwa na vile vitimbi vyake, kwamba wewe katika kuvaa kwako mwanzoni mpaka mwisho wake upo katika kumwabudia Allah kwa kutekeleza amri zake. Sisi baadhi ya mambo tumechukulia ni mambo ambayo ya ada, tumechukulia ni mambo ya kawaida, ndio mpaka tunaona kwamba ni jambo tu la kawaida. Lakini Uislamu haujamwacha mtu hivi hivi, bali umemwekea kanuni maalum na ukamtaka kwamba yeye avae kwa mujibu ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Naam. Na mtu akitimiza shurutu hizi ambazo tulikuwa tumezieleza za kivazi ambacho Uislamu unakitaka, basi huyu amevaa kwa mujibu wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala alivyomwamrisha, na huyu anahesabika kwamba yeye yupo katika ibada ya kutekeleza amri ya Mola wake ya kustiri uchi wake na kustiri aibu yake. Na kuna pahala mtu inawezekana akawa yeye amevaa kwa ajili ya kustiri utupu wake, lakini bado akawa yupo uchi. Sasa ili uepukane na hali hii ya kwamba umevaa lakini bado uko uchi, ina maana uvae kwa vile ambavyo sheria ya Uislamu ilivyokuelekeza, ndio utakuwa umeepukana na jambo hili. Mada ni pana sana, lakini kwa haya ambayo tulikuwa tumewasilisha tuache hapo, huenda katika maswali tukaongezea baadhi ya vitu. Wallahu.